Mambo vipi? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ahmad Jafar.
Wewe ni mkazi wa Mbezi Beach.
Mimi mkazi wa hili eneo.
Sawa sawa. Unaonaje changamoto ya miundombinu ya Mbezi?
Mimi nafikiri siwezi kujua sana kiundani kuhusiana labda na serikali, lakini mimi nafikiri kitu cha kupanga kitafanyika kwa manufaa ya baadaye zaidi. Kwa mfano tunaangalia bajeti sasa hivi wana upande wao 2018 2019, twende kwenye point. Sawa? Ni bajeti kubwa, serikali inakamata pesa ya kutosha. Kuna daraja liko dogo pale, kama unavyoona mitaro imejaa maji, magari hapo sasa hivi kufikia zaidi ya 6.
Ndio.
Ni kweli kabisa, maboda hazipiti pale Makonde kwa mfano, ungeenda ungeona, ungejionea mwenyewe. Sasa mimi nafikiri changamoto kama hii serikali sijui yani, maana tunaweka kitendawili.
Sawa, ungependa kutoa ushauri gani kwa serikali yako ambayo iko sasa madarakani?
Mimi napenda kwanza hata viongozi ambao wanawachagua katika sehemu husika, kata husika, wao wajue majukumu yao ni kitu gani. Cha kwanza kabisa, jukumu la kwanza kuangalia raia wanaishi vipi, wanahitaji nini. Kwa hivyo ndio vitu vya msingi ambavyo nafikiri cha kuzingatia kabisa na wale viongozi ambao wanawateua ili kukaa sehemu husika na kufanya yale ambayo wanapaswa wayafanye. Lakini yani ukiachana na hiyo, nafikiri serikali bila kushauri kitu hicho hakuna kitu.
Na tumejaribu kuongea na wananchi wa hapa, wamesema kwamba diwani tangia achaguliwe hajahudhuria. Sasa tumejaribu kuongea na wananchi wawili watatu, wamesema kwamba kila wakimwambia kuhusu miundombinu anasema kwamba atafanya, atafanya, atatekeleza, atatekeleza, lakini mpaka sasa ameshindwa kutekeleza. Hebu angalia miundombinu hii, ndio Mbezi Beach ambayo watu wanaiaminia kwamba kuna miundombinu mizuri iliyojengwa. Nadhani unaona mwenyewe mpenzi mtazamaji.
This is a BMTV online channel.